Bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushare katika magroup mbalimbali. Usisahau kushika alama ya kengele kila ninapopost video zangu unakuwa namba moja kuona video zangu. Leo nimekuja kuelezea jinsi ya kutoa chunusi, ngozi iliyochoka, pia na kutoa makovu yote ambayo yako katika uso wako. Njia rahisi sana na njia ni salama sana. Jinsi ya kutumia vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo. Tafuta asali, ndimu ambayo haijalala, yani imekatwa, haijakatwa, iko hivi. Tafuta kahawa, mchele na maji. Jinsi ya kutengeneza: pima kijiko kimoja cha asali, pima kijiko kimoja cha kahawa, weka kipande kimoja cha lemon juice, mix kwa pamoja. Mchanganyiko wako utakuwa kama wa kwangu huu unavyouona. Baada ya kuchanganya, tumia maski yako ya kahawa kupaka sehemu ambayo inakusumbua. Hakikisha maski yako inakuwa nzito kidogo. Scrub eneo lako kwa muda wa dakika 5 au dakika 10. Ukiwa unasubiri ikauke, weka maji yako katika mchele. Baada ya kukauka, tumia maji yako haya, maji ya mchele ambayo umeoshea mchele kwa ajili ya kutolea scrub mask yako. Paka tona yako kutumia mkono wako. Na Na usubiri ikauke kwa dakika 5 na wala usioshe, utakuwa umemaliza. Utaona mabadiliko siku hiyo hiyo ya kwanza ambao utakuwa unafanya scrub. Utaona mabadiliko makubwa sana kati ya mkono wako uliofanya scrub na mkono wako ambao haujafanya mask pamoja na scrub. Hii inasaidia kutoa chunusi, inasaidia kutoa ngozi ambayo imechoka kwa wale wenye ngozi zilizochoka. Pia inasaidia kutoa weusi wa cream kwa wale ambao wameungua na makrim. Alafu pia inasaidia kutoa makovu ambayo yanakusumbua katika ngozi yako, aidha makovu ya chunusi au makovu ya kitu chochote. Itakufanya uwe na ngozi teke na kama ya mtoto mdogo kama utatumia kwa muda wa siku 3 bila kuacha. Fululiza kutumia, na ukiwa unazidi kuona mabadiliko basi ujue imekufaa. Dalili mojawapo ya kujua kama kitu hicho hakikufai kwenye ngozi yako, siku ya kwanza ukipaka basi ngozi ita react kwa kuanza kuwasha. Inamaanisha hiyo kitu kwenye ngozi yako haifanyi kazi, ila itakuletea madhara.